Mtazamaji, huyu anaitwa Jacobo, ndiye mwenyekiti wa shughuli hii. Atasema mambo machache namna ambavyo waliandaa tafrija hii nzuri ya kupendeza katika usiku wa leo. Jacobo, habari yako?
Salama, habari.
Safi kabisa. Hapa tunakutana na watu mbalimbali wanaofuatilia matukio ya sherehe kupitia kampuni ya Panga Sherehe. Hebu sema namna ambavyo mlipanga sherehe hii iwe na namna ambavyo mlishirikiana kufanikisha tafrija hii. Karibu.
Sherehe yetu tulikuwa na kamati na tulianzia Msimbazi Center, lakini tukakutana pia na changamoto za corona, tukasimama vikao, lakini tulikuja kuendelea baada ya serikali kuruhusu. Changamoto ni nyingi, lakini tunamshukuru Mungu. Tulikuwa na kamati ambayo tulipanga bajeti ya milioni 10, lakini kutokana na changamoto mbalimbali hatukupata milioni 10, tulifanikiwa kupata milioni 7 na laki 1. Na changamoto ni nyingi sana kwa sababu ya bajeti ni tofauti na harusi inavyokuwa. Lakini pia tulikuwa na kamati ya watu 50, wahudhuriaji wakawa kama 16. Lakini tulifanikiwa, tuliandaa bajeti nzuri, watu zaidi ya 200 na sherehe yetu pia ikaenda vizuri.
Asante sana. Kama nilivyokuambia mpenzi mtazamaji, hawa mimi walinipata Instagram MC Kijo Instagram au Facebook MC Kijo. Namba yangu ya simu ni 0714 47 06 06, 0714 47 06 06. Karibu Instagram, unaweza kunifollow, I will follow back. Lakini pia usisahau kutembelea peji za Panga Sherehe kwa ajili ya kukutana na wahudumu mbalimbali wa sherehe yako. Kupanga ni kuchagua. Sherehe nzuri inakuwa na wahudumu wazuri. Unaweza kuwapata kupitia Panga Sherehe au ukapitia mitandao yetu ya Instagram kama tulivyokwisha kusema. Asante sana, barikiwa.